Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetuleta hapa Bwana, tukasikilize neno lako e Bwana, na tukaungame pamoja dhambi zetu na makosa yetu kwa kushiriki pamoja katika sakramenti takatifu, mkate na divai e Bwana, tukikumbuka ya kwamba sehemu sehemu za mili zetu zaletwa pamoja kupitia katika divai e Bwana na mkate. Jehova, tuomba ya kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya mioyo yangu e Bwana yakapokee kibali machoni pako, na ni kwa Yesu Kristo Bwana tunaomba tukiamini. Naomba tuketi. Praise the Lord. God is good and all the time. Karibuni sana katika siku ya sita katika saumu yetu. Leo hii siku ya sita, tunaomba ya kwamba Bwana tupatie neema ya kuwa na kiu na njaa ya neno la Mungu. Na katika saumu kunayo mambo ya muhimu sana that we need to consider in our prayer and fasting. Katika Injili ambayo tumesomewa, Matthew chapter 6 from verse 5 onwards. Just to read some few lines, Jesus says, "And when you pray, you must not be like the hypocrites, for they love to stand and pray in the synagogues and the street corners, that they may be seen by others." Let me jump to verse 16. "And when you fast, do not look gloomy like the hypocrites, for they disfigure their faces, that their fasting may be seen by others." Dear friends, in a sermon on the mountain, Jesus addresses a number of important spiritual practice. Namba kadhaa ambazo zina umuhimu sana katika maisha ya Ukristo. And Jesus is addressing to his disciple, akijua ya kwamba muda si kidogo anaenda kuwaacha, wanaenda kubaki peke yao, na anawasisitizia mambo matatu. Jambo la kwanza anawaambia kuhusu giving. Jambo la tatu anawaelezea kuhusu maombi. Jambo la tatu anawaambia kuhusu kufunga na kuomba. So katika mambo hayo, na Yesu anawapatia mwelekeo. When you pray, you must not be like the hypocrites who stand at the street corners, who want to be seen by everybody that they are praying. So Jesus is giving us a practice, a spiritual practice that we need to follow, especially during this period of Lent. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuzungumzie kuhusu nguvu zilizomo katika maombi na kufunga. The power of prayer and fasting. And Jesus says, when you pray, not if you pray, but the word is when you pray, meaning that prayer should be always, not when you like, not when you feel like, but when you pray. It is given that all of us should pray. We need to take an initiative to stir up ourselves to pray. Kila mtu lazima ajisukume katika hali yoyote ili ya kwamba tuweze kuomba. Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 16, we find that Paul, as he went from the city to city, strengthening churches in their faith and also spreading the gospel. The first place Paulo alitafuta, mahali pa kwanza alitafuta ni wapi wanaomba, wapi ambapo wanafanyiwa maombi ama maombi yanatendeka wapi. Before anything else, he will go at the place of prayer so that he can pray and fast and seek the presence of the Lord kabla aanze jambo lolote. Na pia tunaipata hiyo kutoka kwa Yesu katika Marko 1:35, Mark chapter 1:35. The Bible says, early in the morning, Jesus went to a solitary place to pray and seek the face of God. Maana yake kabla Yesu akutane na mitume wake ama na watu, alikutana na Mungu kwanza. So I want to challenge us, dear friends, during this period of Lent, let us have a thirsty and a hunger of prayer every day. That just like Paul, just like Jesus, he went on to pray. Hata na sisi tuwe watu ambao wanatafuta uso wa Bwana kila siku. So the spirit of prayer preceded the breakthrough and opened the opportunities for Paul. Ni roho ya maombi ambayo ilimfungulia nafasi mingi. That is why Paul went to the first missionary journey, the second missionary journey, the third missionary journey, and even the fourth missionary journey. Kwa nini? Kwa sababu maombi yalimfungulia opportunity. So when we pray, prayer opens opportunities. Prayer precedes the breakthrough in our life. Kwa hivyo ikiwa tunataka breakthrough yote ndani ya maisha yetu, if you want to experience a supernatural power from God, then we need to pray and fast. Bwana Yesu asifiwe. So hata sisi tunahitaji atmosphere ya maombi. Tunahitaji atmosphere ambayo imejazwa na maombi. I know we are living in an atmosphere ambayo iko na kelele mingi za dunia za kuweza kutuconfuse. But Paul sat in an atmosphere of prayer. I want to challenge us, let us sit in an atmosphere of prayer. Na katika Mathayo 6:16, Yesu anawaambia wanafunzi wake, na mkifunga, when you fast, implying that we should, as the Bible tells us, we should always pray and fast. Hata Yesu mwenyewe, he already set an example. Alifunga siku 40. Angalia Elijah, alifunga siku 40. Kwa hivyo Jesus already set a standard that we too, we have to pray and fast. Sasa swali ambalo tunajiuliza, kufunga ni nini? What is fasting then? It is a voluntarily abstaining from food or other legitimate enjoyment for a specified period and for a spiritual purpose. Yaani kujinyima, wewe mwenyewe unajinyima, sio kulazimishwa na mtu yeyote. Unajinyima chakula, unajinyima raha fulani katika ulimwengu huu kwa muda fulani na kwa sababu ya hali za kiroho, not for any other purpose, but for the spiritual purpose. And we can fast from food, we can fast from technology, we can fast even from entertainment. Unaweza sema ya kwamba hata hii Lent nimefunga kuingia Facebook, nimefunga kuingia WhatsApp. You are fasting from technology and you are giving yourself time for prayer. Praise the Lord. Fasting is willing to set aside a legitimate appetite of the body. That wewe mwenyewe you are willing, you are setting aside a legitimate appetite for the body. What your body likes most. Kama unapenda chai, you say no. During these 40 days, I will not drink tea, or rather milk tea, so that I can pray and fast. And fasting and praying aligns us with the purpose of God. Inatuunganisha na Mungu. Yale mapenzi ya Mungu yanatimia. So when we pray, when we fast and pray, appetite zetu za kimwili zinakufa. Alafu appetite ya Mungu inainuka. Wakati unafunga na kuomba, you are just killing the appetite of the body and giving time, giving a chance, the appetite of God to rise in you. So we are clearing the space for God. Unatoa vitu, unapangua vitu katika moyo wako ili moyo wako upate nafasi ya Mungu kuingia ndani. Because some of us, our hearts are full na mahangaiko ya dunia. As the song says, mahangaiko ya dunia yamefanya wanadamu wamemwacha Mungu, because every day tunahangaika. So we are calling out the Lord to quench our thirsty.
When we pray, we are calling God. Tunamwambia Mungu, tuko na kiu, uweze kutupatia maji tunywe. And those of you ambao umeshawahi kuwa na kiu, kiu ya kunywa maji, hata mtu akupatie soda haiwezi kakata kiu, mpaka upate maji. Na wengine hata wanasema maji ya chupa hayatakata kiu, mpaka nikunywe ile ya siongo. So that is how we need to have the thirsty ya kumtafuta Mungu. Ya kwamba unasema kusikiliza injili kwa redio haitanitosha, kuona kwa televisheni haitanitosha, mpaka niende kanisani nikunywe ya siongo. Bwana Yesu asifiwe. So we are clearing and telling God, moyo wangu uko tayari kupata neno lako. Na katika hali ya kawaida ya ubinadamu, usipohisi njaa, usipohisi kiu, then wewe ni mgonjwa. Katika hali ya kawaida ya kwamba vile umeamka asubuhi, hauhisi kukula, hauhisi kunywa maji, then you need to see a doctor. Hata katika maisha ya kiroho, ukiwa Mkristo ambaye hana kiu ya neno la Mungu, hauna njaa ya neno la Mungu, then you need to go to a spiritual clinic ili wakuangalie, wakufanyia spiritual diagnosis, wajue ni nini mbaya na moyo wako, lest you have drift away from the will of God. So friends, we need to pray and fast. I want us to look at the spiritual benefits of fasting. Spiritual benefits of fasting. Umuhimu wa kufunga katika hali za kiroho inatusaidia kuleta revival na kukua katika kiroho. Help us to initiate revival and spiritual growth. The spiritual benefit number one of fasting is revival and spiritual growth. Inaleta uvivio ndani ya mioyo yetu na inatufanya pia tunakuwa katika hali za kiroho. So ikiwa unataka kukua katika kiroho, utoke kiwango kimoja uende kiwango kingine, then immerse yourself in prayer and fasting. Kuna watu wengi sana kanisani ambao wako na kwashiorkor ya kiroho, ambao wako na marasmus ya kiroho, hawakui vile walivyokuwa wakiingia kanisani, walibaki hivyo. They are spiritual babies in church every day. Mtu wako na miaka 70 lakini bado ni mtoto wa kiroho kwa sababu alikataa kukua. So we need to come out of the spiritual, from the marasmus ya kiroho and the kwashiorkor ya kiroho, so that we can grow every day. Hata ukiwa na mtoto nyumbani, mtoto huyo akizaliwa, unakadiria ya kwamba baada ya miezi kadhaa atakuwa ameanza kukaa, akizungushwa na blanketi kwa beseni, akijifunza kukaa. Baada ya muda kidogo ataanza kutambaa. Baada ya muda mwingine anaanza kusimamia kwa vitu. That is a growth. Hata sisi katika masuala ya kiroho lazima we monitor our growth. Am I growing ama nimebaki mahali? Lazima tuweze kukua kila siku. Unakuwa na wale ambao wanapeleka watoto clinic, huyo mtoto anapimwa kilo na pia anapimwa height. Yaani hizi vitu lazima ziwe zinaendelea. Kilo ikipungua atakuuliza why. Hata sisi kilo yako ya kiroho imefika ngapi? We need to grow, and the only thing that can make us to grow and have good kgs in spirit ni kupitia kufunga na kuomba. Watu wengine katika masuala ya kiroho hatujaweka maanani katika kufunga na kuomba, ndio upepo kidogo ikikuja, tusipoweka mawe kwa mfuko, upepo inatuchukua. Usipokimbilia mahali, wewe umeenda. Lakini ukiwa na foundation ya maombi, it will initiate a revival and a spiritual growth. Joel chapter 2 verse 12 inasema ya kwamba hata sasa Mungu anasema nirudieni. A revival. God is calling us for a revival. Mambo ya Nyakati 7:14, Second Chronicles chapter 7 verse 14. The Bible says, if my people who are called by my name shall humble themselves, shall seek my face, shall pray, shall turn away from their wickedness, I will hear their prayers and I will heal their land. If my people. So fasting and praying initiates revival. Kwamba revival inaingia ikiwa watu wa Mungu tulioitanishwa kwa jina lake tutaweza kunyenyekea.
Whenever the people of God became dull, lack of interest, complacent, and they responded to the call of prayer, Mungu aliweza kuwainua. Wakati mwingine kanisani tunaweza ingiwa na roho ya ukawaida, a spirit of familiarity, na kukosa kusikia neno la Bwana. God is calling us for a revival. Number 2, inatusaidia kupokea revelation na direction kutoka kwa Mungu. When we fast and pray, it helps us to receive a clear revelation and direction from God. Matendo ya Mitume 13 kuanzia 2 kuendelea, Biblia inasema ya kwamba walipofunga na kuomba, as they fasted and prayed and worshiped the Lord, the Holy Spirit spoke to them. Akawaambia, set apart for me Barnabas and Saul for the mission to the Gentiles. Dear friends, if we pray and fast, we shall receive a clear revelation. Kila mmoja wetu anahitaji ufunuo, ufunuo ambao anauelewa, anahitaji mwelekeo, a direction. Na mtu mmoja akasema ya kwamba direction is more important than speed. Unaweza kuwa unakimbia mbio sana, lakini unaenda the wrong direction. So we need to have a clear direction from the Lord. Hata katika safari ya Ukristo tunapoendelea, we stop and ask ourselves, are we on the right direction? Ama tunakimbia tu mbio na tumemwacha Yesu nyuma? Bwana Yesu asifiwe. So the collective prayer and fasting played a vital role in the early church. Kanisa la awali kupitia katika kufunga na kuomba walifanya maajabu. Unaona hata kivuli cha Petero kiliponya watu. Watu Petero alipokuwa anapita, wagonjwa walikuwa wamekaa kwa varanda, na hiyo kivuli tu kuwapitia waliweza kupona. Why? Because Peter immersed himself in prayer and fasting. Number 3, it helps us to free people from spiritual bondages. Inatoa watu katika hali ambayo wamefungwa. Mathayo 9:28 mpaka 29. Yesu wakati mmoja aliacha wanafunzi wake akaenda katika mlima wa Mzaituni in the period of transfiguration. Wakati ambapo alirudi, alipata wanafunzi wake wako frustrated, wamejaribu kutoa pepo na wameshindwa. Na ndipo Yesu alipokuja akakemea ile pepo, na baadaye wanafunzi wake akamuuliza, hii ulifanya namna gani? Sisi tumejaribu tumeshindwa. Yesu akawaambia mambo mengine yanawezekana tu kupitia katika kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. There are things that we cannot do with our spiritual or with our naked eyes we cannot see. There are things we cannot do with our physical body. Lakini kupitia katika kufunga na kuomba. Kumbuka Yesu alikuwa anatoka mlima Zaituni, na alipokuja akakemea ile pepo, wanafunzi wake akamuuliza ilikuwaje? As we fast and pray, God will give us power, wisdom to move spiritual authorities. Tunapofunga na kuomba, Mungu anatupatia authority, anatupatia nguvu. Tunapofanya tamko lolote, as we make any declaration, that declaration will be established. So friends, I beseech you by the mercies of God, let us join this move as a church. If you want revival, we need to pray and fast. We need to come out of the spiritual blanket and pray and fast so that the church may experience the move of God. Kanisa lipokee uwepo wa Bwana, lipokee nguvu ambazo zilikuwa za awali. Kanisa lirejelee katika zile nguvu zake, na hiyo itafanyika ikiwa sisi tutaweza kufunga na kuomba. As we wind up, jambo lingine la nne, it helps to push back or to loosen the demonic powers of our situation. Inatusaidia kusukuma nyuma ama kufungua mambo ya maroho ya giza katika hali fulani, in any situation. Daniel chapter 10 is a good example. Wakati Daniel, Biblia inasema wakati Danieli niliposoma vitabu nikagundua ya kwamba miaka 70 ambayo Mungu aliahidi ya kwamba wana wa Israeli wataondolewa katika utumwa wa Babeli, nilianza kufunga na kuomba ili ya kwamba ahadi ya Mungu iweze kutimia. Daniel For a soul and began to pray. Unakumbuka ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa Misri, ilikuwa baada ya miaka 40 watoke katika utumwa, lakini walicheleweshwa miaka nyingine 30 kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye alikuwa na ufahamu ya kwamba inafaa afunge na kuomba ili ahadi za Mungu ziweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna ahadi Mungu amekupatia, lakini hizo ahadi ndio zitimie, zinahitaji mtu mwenye ufahamu. Ufunge na kuomba na kumwambia Bwana, ahadi yako na itimie. Haitaondolewa, lakini ndio ahadi yako iwe na speed, iende na speed na mpango wa Mungu. Lazima tupatikane na mtu ambaye ako na ufahamu kama Danieli. Daniel began to fast and pray, and as he was fasting and praying, the angel appeared. Malaika akamshukia katika Daniel chapter 10 verse 12, akamwambia Danieli, siku ile ya kwanza ulipoanza kuomba, Mungu alisikia maombi yako na akatuma majibu. Lakini ufalme wa Persia, the kingdom of Persia, and the kingdom of Persia withhold your prayers for 21 days. Huyo ni malaika anamwambia ya kwamba ufalme wa Persia ulishikilia majibu ya maombi yako, lakini siku ya kwanza ulipoanza kuomba Mungu alisikia. Kwa hivyo hizo ahadi ambazo uko nazo wapendwa, ambazo Mungu amekuahidi, zinahitaji mtu wa ufahamu ili uombe ziweze kutimia. I wonder how many situations today are awaiting for us as a church so that we can begin to recognize ndio mji huu uweze kufanikiwa, tunahitaji watu waombe. Ndio nchi ya Kenya iwe na amani katika 2027 tunapopiga kura, inahitaji mtu ambaye atasimama kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lastly, inatusaidia, it helps us navigate the journey ahead with confidence. Inatusaidia kuendelea na safari iliyo mbele zetu tukiwa na tumaini. We are confident. Katika kitabu cha Ezra, Ezra chapter 8, 21 to 23. Ezra proclaimed a fast that they might humble the people of God, they might humble themselves wakati walikuwa wanajiandaa kutoka katika Babeli. Na wakati ule safari yao haikuwa rahisi. Kulikuwa na adui njiani, kulikuwa na wanyama wa mwitu, lakini Ezra anasema niliogopa kwenda kwa mfalme kumuomba security. Kwa nini? Tayari nilikuwa nimemwambia mkono wa neema wa Bwana utaenda na sisi. So we do not need security. So hiyo ikafanya Ezra atangaza ya kwamba kila mtu na afunge na aombe so that we can navigate the journey ahead of us, kwamba tunapoenda mkono wa Bwana uendelee nasi. Wapendwa, kungali na safari mbele zetu, na hiyo safari inahitaji mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana uende nasi ndio tufikie hatima ya maisha yetu, hatima ya watoto wetu. Yahitaji mtu ambaye ataomba na kusema, Bwana, may your hand, gracious hand be with us. Mkono wako wa neema uende nasi. Nataka niwasihi wapendwa katika Bwana ya kwamba tuwe watu ambao watafunga na kuomba katika msimu huu wa Lent. Let us use this Lent to pray and fast. Na tutakapoomba Mungu atatenda maajabu ambayo hatujaweza kuona. Yesu akawaambia wanafunzi wake, when you pray, meaning that not if you pray, but you must pray. When you fast, meaning that you should fast. Friends in the Lord, it is not an option. It is something that we need to do. It is compulsory. If you are a serious Christian, it's a compulsory for us to pray. It's compulsory for us to fast so that we can experience the benefit of our spiritual life. Mungu atubariki sana na atujalie neema ya kufunga na kuomba. Let us pray. Dear Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we thank you, Lord Jesus, for teaching us the power of prayer and fasting. Lord Jesus, as you prayed and fasted for 40 days, and after the 40 days to God, You began to choose your disciple, and full of the Holy Spirit, O Jehovah, the powers of darkness could not even withstand before you, O God. How I pray that, Lord, you may give us the grace, we as a church, my Father, that we may receive a revival of prayer and fasting. We may go back, my Father, to our initials, my dear Father, just like the early church, oh my Father, it prospered through the vital aspect of prayer and fasting. Give us that grace, O God, as the church in Shibare, that we shall stand out, O God, in prayer and fasting. As you begin with me, strengthen my inner man, O God. And Lord Jesus, give me the thirsty and the hunger of your word, O God, that every day we shall endeavor to seek you. For this is our humble prayer. In Jesus' name we pray. Mungu awabariki sana.